Leo tumekutana hapa kwa malengo ya viongozi wa dini Tanzania kutoa maoni yao, maoni mbalimbali yatokanayo na uzoefu wao wa uendeshaji wa huduma za afya nchini, hasa tunapoelekea kuwa na sheria mpya ya bima ya afya nchini. Viongozi wetu kupitia uzoefu wao wenyewe kama viongozi wanaohudumia watu, wanaendesha facility za afya nchini, wamejifunza mengi sana kutokana na tafiti walizofanya. Wameonelea kwamba wananchi wetu sasa wanapaswa kuwa na bima ya afya ili moja, wapate huduma za afya nchini, lakini vile vile wapate huduma bora za afya.
Sisi kama viongozi wa dini tumeona umuhimu wa bima ya afya kwa wote, na kipekee kutokana na tafiti ambazo tumeweza kuzifanya za kitaalamu, imeonekana kwamba kuna Watanzania asilimia 26.4 ambao ni kama milioni 15 ambao ni maskini hasa na ambao hawana access au hawana uwezo wa kujilipia bima ya afya. Lakini tukaangalia pia kwamba tukitaka inawezekana kabisa Watanzania hawa wakaweza kusaidiwa kupatiwa bima ya afya ili waweze kupokea matibabu na kugharimia gharama za matibabu. Lakini vile vile tumezungumza kuhusu serikali yetu kuomba serikali iweze kupitisha mswada huo na hatimaye sheria ya bima ya afya kwa wote.
Huduma ya afya kwa wote inawezekana. Kwa hivyo 2018 walizindua huo utafiti, na kupitia utafiti huo ndipo ilipobainika kwamba kuna Watanzania asilimia 26.4, watu milioni 15 ambao hawana uwezo wa kulipia bima ya afya kwa sababu wao wenyewe wanaishi katika umaskini uliotopea, ile food poor ndio ambako wanaishi huko. Sasa hawa watu milioni 15 takriban kaya milioni 3 sawa na asilimia 26.4 ya Watanzania wote wanakabiliwa na hali hiyo. Utafiti huo ulionyesha pia kwamba hata bajeti ya afya imekuwa ikipungua mwaka hadi mwaka. Kwa mfano kufikia 2018 2019 bajeti ya afya ilikuwa ni asilimia 39 kutokea asilimia 75 mwaka 2014 2015. Kwa viongozi wa dini baada ya utafiti huu walielekeza mapendekezo yao nini kifanyike, na hasa katika kuhakikisha kuwa bima ya afya inawaenea Watanzania wote bila ya kujali uwezo wao wa kiuchumi.
Niseme tu kwamba bima ya afya ni ya muhimu sana kadiri ya uzoefu ambao nimeupata katika kusimamia na kuwatibu wagonjwa. Ni ya muhimu kwa sababu gharama za matibabu ni juu sana. Na kwa uzoefu ni kwamba wananchi ambao hawana bima ya afya wanakuja hospitali ama kupata huduma kwa kuchelewa sana. Na hii inapelekea pengine ugonjwa ambao ungetibiwa kwa urahisi unakuwa sasa umeshakuwa ugonjwa mkubwa. Lakini hii ni kwa sababu mwananchi huyo hana bima ya afya na hivyo anachelewa sana, anasema nitaenda kesho, nitaenda kesho, na mwisho wa siku anafika katika hali mbaya. Kwa hiyo wito wangu na ushauri kwa serikali, naomba sana huu mchakato wa bima ya afya kwa wote uweze kupewa kipaumbele na uweze kuangalia maeneo mbalimbali kwa maana ya coverage ya huduma za afya. Tutakapowapa wananchi huduma ya afya, basi tuhakikishe kwamba wana uwezo wa kupata dawa zote muhimu zinazohitajika, Vipimo muhimu vinavyohitajika na labda procedure mbalimbali ambazo mwananchi anaweza akahitaji kufanyiwa. Isiwe kwamba tumempa bima ya afya lakini bado hawezi kunufaika nayo. Huo ndio wito wangu kwa serikali. Kwa uzoefu nilio nao, wagonjwa kwa kweli wanahangaika na wanapokuwa hawana bima ya afya kwa kweli wanapata shida, na hasa wale ambao hawana fedha kabisa. Kwa hiyo nadhani niseme hivyo kwamba bima ya afya ni muhimu, na sisi kama wadau na ninyi waandishi wa habari tuna nafasi kubwa sana ya kuwaelimisha wananchi umuhimu wa bima ya afya.
Binafsi ninashukuru sana serikali kwanza kwa kufikiri na kutaka kutengeneza sheria ya bima ya afya kwa watu wote. Hii imekuwa ni kilio chetu sisi watoa huduma kwa sababu tunatamani kumhudumia kila mgonjwa anayefika kwetu. Lakini pia tunahitaji kuwa na fedha ya kutosha kununua dawa, kununua vitendanishi, kulipa watumishi na kuendesha zile hospitali. Kwa hiyo fedha kwa ajili ya hospitali kuendelea kuwepo, kuendelea kufanya kazi ni muhimu sana. Na tumeona mfano wa bima ya afya ya taifa. Unapokuwa na mteja wa bima ya afya ya taifa, una uhakika wa kupata fedha kutokana na huduma unayoitoa. Lakini bahati mbaya wananchi wengi hawana bima ya afya ya taifa. Kwa hiyo kama ikija hii sheria na ikalazimisha kwamba kila mwananchi akawa na bima ya afya, maana yake tutakuwa na uhakika wa kutoa huduma na kuhakikisha kwamba huduma zinapatikana wakati wote. Lakini itasaidia sana katika kuboresha hospitali zetu ili kila siku ziendane na mabadiliko na mahitaji ya afya kwenye nchi hii. Kwa hivyo mimi napongeza, lakini kingine kwa wananchi tuwahamasishe. Sisi kama waandishi wa habari, wananchi tuwahamasishe kwa bidii sana kwamba kila mwananchi ahakikishe anajiunga kwenye bima ya afya, kwa sababu akijiunga kwenye bima ya afya hata kama yeye haumwi, lakini atakuwa amemsaidia mwingine ambaye ataumwa, atahitaji kutibiwa kwa gharama ya juu. Kwa kawaida huduma za afya ni ghali kokote duniani, ni ghali sana kwa sababu wataalamu wake kwanza wanatumia muda mwingi shuleni kusoma, kwa hiyo wanahitaji kulipiwa kwa kiasi kikubwa, lakini vifaa vinavyotumika ni vifaa ambavyo vinahitaji utaalamu wa hali ya juu kwa maana ya teknoloji. Maintenance ya majengo ni ya hali ya juu, maintenance inahitajika umeme wakati wote. Sasa hivi vyote vinahitaji fedha. Kwa hiyo tukiwekeza kwenye afya, tumewekeza kwenye maisha ya kila mtu, tumewekeza kwenye uchumi wa nchi. Kama Baba Askofu alivyosema kwamba mwananchi mgonjwa hawezi kuzalisha. Anayeweza kuzalisha ni mwananchi mwenye afya iliyokaa vizuri, na afya inakaa vizuri akiwa amehudumiwa vizuri.